Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo tumevishuhudia ni kwamba it's official. Baada ya vile vitu ambavyo tulikuwa tunaviona huko mitandaoni vikiwa vinaonyesha Phina akiwa yuko very close na Harmonize. Moja kati ya vitu ambavyo tuliviona kwa muda mrefu sana ni kwamba Sarafina, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika game ya muziki wa Bongo Flava, alikuwa yuko na ukaribu mkubwa sana na Harmonize mpaka watu wakaanza kusema kwamba kuna mapenzi au la, lakini watu walikuwa kuna wengine wakaja wakatetea hiyo issue wakasema kwamba swala la mapenzi kati ya Phina na Harmonize ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu Harmonize yuko na preferences zake kwenye masuala ya mahusiano, anapenda wadada ambao wana mishepo na Sarafina ukimwangalia ni modo, kwa hiyo ni watu ambao hawaendani. Sasa kutokana na hilo watu wakawa wameelewa kwamba okay, kama sio mapenzi basi kuna kazi inakuja, na hivi karibuni tukashuhudia ukurasa wa Sarafina ukiwa mtupu, yani alifuta posti zote, na at the end of the day baadaye akaja akaweka posti kwamba tarehe 17 Disemba we drop a classic banger. Aliandika hivyo na akawauliza wadau kwamba je, unadhani kwamba ni msanii gani ambaye nitakuwa nimeshirikiana naye? Na watu wakaja wakaflow moja kwa moja kwamba atakuwa ni Harmonize kwa sababu tulimuona akiwa yuko na ukaribu sana na Harmonize wakiwa pamoja gym, wanafanya mazoezi na vitu vingine kama hivyo. Sasa baada ya hayo yote kutokea, kitu ambacho tumekuja kukishuhudia this time around ni kwamba Sarafina bwana tumemwona akiwa kwa mara ya kwanza kabisa akiwa ameshirikiana na Harmonize. Umeona bwana eh? Kwa mara ya kwanza kabisa tunamuona Phina akiwa ameshirikiana na Konde Boy, ambapo katika posti ambayo ameiweka baada ya kufuta picha zote ukiachana na hiyo ya kuannounce kwamba anakuja na track mpya, tukaona kwa mara ya kwanza kabisa Sarafina akiwa ameweka posti ambayo inaonyesha kwamba kuna kazi ambayo inakuja, ikiwa inamuonyesha Harmonize akiwa anaimba wimbo mpya kabisa ambao watu hawajawahi kusikia before, na wadau wakawa wameshaelewa kwamba okay, kama Sarafina kama Harmonize ameonekana akiwa anaimba wimbo mpya, basi huu ndo wimbo ambao ameshirikiana na Sarafina. Kwa hiyo Phina yeye mwenyewe aliposti kiklipu ambacho kinamuonyesha Konde Boy akiwa anaimba huo wimbo, na kwa mujibu wa huu wimbo bwana, unaonekana kwamba ulikuwa unaitwa Bye Bye, na kweli hilo ndo jina, na Sarafina aka announce kwamba mnamo saa 6 usiku basi ana drop hiyo ngoma, na of course usiku wa kuamkia leo Sarafina ametimiza kile ambacho alichokiahidi kwa mashabiki zake baada ya kusema kwamba hii imfikie yoyote yule aliyepambania kwa yoyote yule, hii imfikie yoyote yule uliyempambania. Mmevutana vutana sana, angalau mtoboe Krismasi, lakini wapi mapenzi bwana. Akamalizia hapo kwamba Phina featuring Single Boy by tonight saa 6 usiku, last locally collaboration hit till 2026. Msije mkasema kwamba sija support Bongo Flava, this is the best I can shine Queen Phina TZ. Umeona bwana, huyo ni Harmonize pia aliposti hivyo kwamba hii ndo kolabo yake ya mwisho, kwamba Harmonize naye pia aliposti hivyo akiwa anaelezea kwamba hii ndo kolabo yake ya mwisho ya Tanzania, yani ya kibongo bongo. Baada ya hapo anataka afanye kolabo za international. Umeona bwana, kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Okay, wakachana hilo, Phina akaja akaposti title au akaposti ile poster ya ngoma yenyewe. Umeona bwana eh? Ngoma inaitwa Bye Bye Phina featuring Harmonize. Akaandika pale attention attention, bye bye the banger featuring Big Konde Harmonize TZ, it's finally out, available in all digital platforms, which means kwamba tayari ngoma hiyo ilikuwa imeshatoka. Lakini sasa ukija kwenye upande wa lyrics video ya hii ngoma ndo kitu ambacho kimefanya wadau wengi sana wabaki mdomo wazi. Bwana, maana katika kuna video sasa hivi ina trend huko mitandaoni ikiwa inamuonyesha Harmonize akiwa yuko na Phina, alafu Phina akiwa amesimama nyuma yake, unaelewa, akiwa anamtomasa tomasa Harmonize. Mambo ndo yako hivyo sasa hivi ni kwamba kuna hiyo video ambayo inamuonyesha Phina akiwa anamshikashika Harmonize nini, ni vitu ambavyo kidogo wadau wamekuwa wakivizungumzia sana na ni video ambayo imetrend sana, ambapo inaonekana kwamba Phina akiwa anamshika Harmonize, Harmonize mwenyewe anacheka na nini, anatabasamu, Phina naye pia anatabasamu, na so ni moja kati ya vitu ambavyo vime make headline sana, na nataka hapa nikusomee. Kwa mujibu wa Phina mwenyewe amepost akaandika kwamba napokea ushauri kutoka kwenu leo.
Alafu akaweka pale #ByeBye featuring Harmonize is available on all digital platforms. Na hiyo video ipo kwa Phina tu, lakini sasa hivi kiukweli imetrend almost kila sehemu. Harmonize mwenyewe hajaiposti, lakini kwa Phina imepostiwa na ina trend kupitiliza. Na pia vile vile top searched songs sasa hivi kwa upande wa Boomplay ni wimbo huo wa Phina na Harmonize ambao unakwenda kwa jina hilo la Bye Bye, ambapo namba 5 ni Wale Wale ya Zuchu na Diamond, namba 4 ni Mon Amour featuring Mbosso, hii ni ngoma ya Rayvanny. Namba 3 ni Holiday, ngoma ya Diamond Platnumz. Namba 2 ni Nairobi featuring Bien ya Marioo, na namba 1 ni Bye Bye ya Harmonize akiwa ameshirikishwa na Phina. So wimbo umeshaanza kuwa successful ukiwa umetoka leo saa 6 usiku. Umeona eh? Lakini tayari umeshaanza kutrend. Umeona bwana. Sasa hapa nataka nikusomee baadhi ya comments ambazo zimejitokeza baada ya hiyo video ya wimbo mpya kati ya Phina na Harmonize, na hiyo video ikiwa inamuonyesha Phina akiwa na mtomasa Tomasa Harmonize. Kwa mfano, Mwijaku amesema kwamba bwana, na ninavyomjua Konde umekwisha. Huyo ni Mwijaku amekuja kucomment hivyo kwamba anavyomjua yeye Harmonize Phina kwisha. Kwa msema kwamba bwana, nani mwingine kaona? Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana, maneno haya sio mageni jijini. Kwa mtu bwana, hii ndio maana ya bodi langu ulioni. Kwa mtu amesema kwamba bwana, fanya surgery kichwa cha nyoka upone. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, jamani sio kwa ubaya, ila Harmonize kama kanyoa hivi au suruali yake imeshuka chini sana. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna watu bwana wachunguzi mno, yani wana zoom kupitiliza. Kwa mtu anasema bwana, ila wasanii bwana, halafu kuna mtu anakuja kumuoa Phina. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, Phina unasikia raha sana kumshikashika huyu jamaa eh. Kwa mtu amekuja kuuliza. Kwa mtu anasema bwana, ungepandisha suruali kidogo, maana yake vipele vya manywele vinaonekana. Kuna mtu hapa anaitwa Sami G2 amekuja kucomment hivyo. Kuna mtu mwingine amesema bwana, sasa mbona huyo boya anakaza tumbo? Kuna mtu ameandika hivyo. Mhm. Aya, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, kiukweli kazi ipo. Kwa mtu kwamba bwana, huyu dada angekuwa na kalio Konde angeruka naye. Kwa mtu amekuja ameandika kwamba bwana, hii kweli bombo clad. Kwa mtu kwamba huu ui, bwana kweli hii unyama mwingi sana yani. Mambo sio madogo haya. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. So kwa kifupi ni kwamba vyote hivi vinafanyika ni kwa ajili tu ya kupush hii ngoma. Obviously huyu Sarafina yuko very business. Yani yuko kibiashara zaidi, yani yuko kikazi sana. Katika wasichana ambao wako very professional ni huyu Phina. Phina hataki mambo meusi, lakini ukiona anafanya vitu kama hivi na hisi ni kwa ajili ya kuboost hii kazi iende, na which inaanza kuonyesha result nzuri, kwa sababu ngoma iko top searched songs huko Boomplay, which means kwamba imepokelewa vizuri, imepata mafanikio mapema sana na fan base ya binti inazidi kukua. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.